Nishamtaja Mheshimiwa Ali Hassan King na atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Shukuru Kawambwa.
Asante Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kupata nafasi hii. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kutuweka kuwa wazima na kuweza kutimiza wajibu wetu kama bunge kuweza kujadili matumizi ya serikali ambayo fedha zake pengine kwa njia moja au nyingine zimeonekana hazikwenda sawa na tija iliyotarajiwa, ambazo zilipitishwa na ziliidhinishwa na bunge lako hili tukufu. Nashukuru sana kwa hilo. Mheshimiwa Spika, mimi nianze katika hoja ya kamati ya kiasi ambacho kikubwa kilichotarajiwa kukusanywa na TRA, lakini kwa bahati mbaya kwamba hicho kiasi kilipata changamoto. Na katika muktadha huo nitazungumzia thamani ya zile tax arrears ya jumla ya Tanzania shillings bilioni 303, lakini pia thamani ya Tanzania shillings bilioni 84.6 ambazo hizi hazikukusanywa kutokana na bodi za rufaa na mashtaka za TRA hazijakutana. Mheshimiwa Spika, kwanza nianze kwenye hii idara ya ushuru wa forodha ambayo kumetajwa hiyo amount ya tax arrears, pamoja na mapendekezo ya kamati ambayo yametoka na maelezo ya wajumbe tofauti ambao wameeleza hapa katika kiasi hicho. Kwa hiyo mara nyingi sisi kama bunge inaweza hapa tukaja mwaka wa mbele unaokuja tukaja tukapitisha hapa tax amnesty, kwamba kuja kutoa misamaha ya kodi kwa wale waliochelewa kulipa kodi. Sasa hapa sababu iliyotajwa na kamati kwamba wafanyakazi wa TRA katika swala hili la ushuru wa forodha kwamba hawakufuatilia kwa karibu utaratibu wa forodha na kutofanya usuluhishi. Hii ndio ilikuwa ndio sababu ambayo iliyotolewa. Sasa kama sababu ilikuwa hiyo, ina maana kwamba hii sababu ndio iliyotukosesha kupata hayo makusanyo ya bilioni 303. Mimi Mheshimiwa Spika, kwa upande wangu nilikuwa na ushauri. Kwanza ufanyike uchunguzi au ifanyike investigation katika kosa hili, kwa sababu tukiangalia kwamba hawa watu wameajiriwa pale na lengo lao ni hili, kwa hiyo wanakosaje kutimiza zile taratibu? Lakini chengine tuangalie kama watakuwa hawana interest katika hili, kwa sababu hapo mbele tutakapokuja kusema kwamba tunaweka amnesty, ina maana kwamba kile tulichokusudia tukikusanye, kama tuliweka labda pengine kutakuwa kuna fine na interest, kwa maana zitakuja zitakosekana kutokana na gap ya hii gap ambayo itakuja kupitishwa ya tax amnesty. Kwa hiyo hizo transaction kwanza ziangaliwe. Kwa hiyo na pendekezo langu jingine na shauri, tutakapokuja kupitisha tax amnesty, kama tutagundua haya mapungufu pengine labda yalikuwa ni kwa maksudi kufanya kudelay, kwa maana hiyo hichi kiwango au hizi transaction zisije zikaja zikapata hiyo tax amnesty. Lakini chengine, serikali nayo ingekuwa iko karibu zaidi na kuangalia wafanyakazi wake kutokana na uwezo wao, kwa sababu tumewaajiri wao kwa uwezo wao wangeweza kufanya hivyo vitu, lakini sasa hawakufanya, wamechelewa na hawakufanya usuluhishi, kwa hiyo tumekosa hicho kiwango cha fedha. Lakini pamoja na yote, kuna msemo wa Kiswahili unasema kwamba mhalifu mchinjeni, sheria yake mpeni, kwamba inawezekana pengine walikuwa na transaction nyingi, inawezekana pengine makusanyo yalikuwa makubwa, lakini walipitikiwa katika eneo hili. Kwa hiyo uchunguzi ni lazima ufanyike, kwa sababu katika nchi hii ushuru wa forodha ni miongoni mwa amount kubwa inayochangia mapato ya serikali, hasa ya kodi. Kwa maana hiyo hapo tujaribu kuwa makini na tujaribu kutizama. Chengine nilikusudia niliseme hilo kwa sababu kuna kitu kinaitwa time value of money. Time value of money katika theory zake zinasema kwamba a shilling of today is more worth than shilling of tomorrow or next year, kwa sababu fedha hizi kama zingeliwekezwa, kama zingeligharamia miradi katika miaka hii, basi zingelipatikana na thamani nzuri kuliko zitakapokuja kulipwa kama zitagharamia miradi kwa wakati huo. Hilo moja katika upande wa TRA. Lakini katika upande wa TRA kuna bilioni 84.6 ambazo hizi zinatokana na kwamba vikao kutoka vya kikodi, vikao ambavyo tunaambiwa kwamba sababu wajumbe wake huwa wanakosekana. Kuna makamu mwenyekiti hajachaguliwa, lakini pia kuna wajumbe 10 ambao hawajafika. Sasa mimi nilikuwa nashangaa, hivyo kweli Tanzania tukakose sifa ya kuwa na wajumbe katika bodi hii? Lakini ni shauri kwa mamlaka zinazohusika, kama hili tatizo lipo ya kuteua makamu mwenyekiti na kupeleka hawa wajumbe wengine 10, basi wapelekwe, kwa sababu bilioni 84 ni pesa nyingi sana, ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo kama tutafanya hivyo, tunaweza tukafanya miradi mingine ambayo imetukabili katika nchi yetu hii. Mheshimiwa Spika, nije katika hili swala la vitambulisho. Swala la vitambulisho, kusema kweli, hata mimi hapa nilipo sina kitambulisho cha taifa. Na kitambulisho hicho cha taifa mimi nilianza kuandikisha tokea mwaka 2014 nikiwa mfanyakazi wa Wizara ya Fedha kule Zanzibar. Tumeandikisha hivyo vitambulisho tokea mwaka huo, kila mwaka ukenda unapigwa danadana. Sasa tokea mwaka 2014 hawa taasisi ya vitambulisho ilikadiriwa na National Bureau of Statistics, mamlaka na watu wa statistics, watu wa takwimu, ilikadiriwa kufanya vitambulisho milioni 27, lakini hadi Aprili vitambulisho vilivyotoka ni milioni 6. Kwa hiyo hapa utaona kwamba hii gap imesababishwa na nini? Sasa kumbe huku ndo haya ambayo mambo ambayo yamefichuliwa na CAG. Ukitizama katika vitambulisho, watu wa TIRA wao, watu wa TCRA, walikusudia zisajiliwe laini milioni 43, lakini laini zilizosajiliwa zilikaribia milioni 43. Lakini je, vitambulisho vilivyotumika hapa ni vipi? Utakuja kukuta kwamba watu wamesajiliana vitambulisho, wamesajiliana hizi laini kupitia vitambulisho ambavyo sio mtu cha kwake. Kwa hiyo watu waliosajili hivi wanahesabiwa ni wakosa. Lakini hili kosa ni la nani? Kosa ni la ofisi ya vitambulisho, sio kosa la wananchi, ingawaje wananchi wao ndio wamekwenda kule wakafanya hilo kosa la kusajiliana laini. Lakini kosa la kusajiliana laini ni kosa la ofisi ya vitambulisho. Kwa mfano, Mheshimiwa Spika, nitoe mfano mmoja ambao napenda sana kuutumia. Ikiwa baba amewambia watoto wake baada ya dakika 10 nyote nakutakeni muwe mshalala, lakini kuna wengine wako maili 10 au maili 100 nyuma, je, watawahi kulala ndani ya nyumba? Watoto waliowahi kufika mwanzo ndio watakaopanga mito kumdanganya baba yao kwamba na hawa washarudi. Kwa hiyo hawa watoto waliopanga mito kumdanganya baba yao na hawa waliopangiwa mito, tukiwafanya wana makosa, ina maana kwamba tutahukumu sivyo. Hii amri ya kwamba kila mmoja laini ya isajili imekuja pahala ambapo vitambulisho havijakamilika. Wangetupa kwa ile ile takwimu tu kwamba visajiliwe vitambulisho kwa miaka hiyo milioni 27, lakini vitambulisho vilivyotoka ni milioni 6, na laini nyingine na namba nyingine zimetoka za vitambulisho, lakini havijatoka vitambulisho. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nilikuwa naomba idara ya vitambulisho pia ibebe huu msalaba wa kwamba kwa nini watu wamesajili kwa kutumia vitambulisho sio vyao, na hilo kosa lipo, lakini watabebeshwa wananchi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, kwenye hapa NIDA ni lazima waje watueleze na serikali ifanye uchunguzi. Kuna makosa mengi yanatokana kutokana na hii vitambulisho, kumbe matumizi hayakuwa mazuri. Chengine nije kwenye ufanisi wa TPA wa bandari. Pamoja na ukaguzi huu uliofanywa na maoni haya CAG ambayo ameyapeleka na fedha hizo ambazo zilizosemwa hapa na CAG ambazo ziko shilingi bilioni 2 na bilioni 1.8, lakini mimi nilikuwa naomba CAG kama atakwenda further zaidi. Bandari yetu ndio iliyotufanya tukajenga yale madaraja da pale. Tumejenga flyover kwa sababu ya bandari, tuna Ubungo interchange kwa sababu ya bandari, tuna mradi huu wa reli ya mwendo kasi kwa sababu ya bandari, lakini tuna mradi wa njia 8 za kutoka Kimara mpaka Kibaha kwa sababu ya bandari. Kwa Maana thamani ya miradi hii ni kwa sababu ya vitu ambavyo tutakavyopita bandarini. Sasa kama ufanisi wetu katika bandari haujakaa sawa, ina maana kwamba tunaweza tukaincur cost nyingi na bandari isituletee tija. Sasa nilikuwa naomba ufanyike huo uchambuzi wa kutizama tija ambayo itapatikana, kwa sababu miradi mingi hii hapa inaitegemea bandari. Utanuzi wote tunaofanya wa majia ni kwa sababu ya bandari. Kwa hiyo nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Ali Hassan King.